Welcome back. Tuko hapa na kijana mwenyewe ya Aisi Clifton Miheso. So tulikuwa tunaongelea mambo yake ya national team akipigwa pressure, na pia mimi niliingizwa kwa hiyo mix. Adel nimefika akaniambia unajua ulikuwa umezeeka nini nini, nimekurudisha hapa. Kumbe ana test mental strength yangu. Naweza stand pressure, because alikuwa anaweza kuambia vitu not in a kind way, but alikuwa jamaa mwingine akikutambua amekutambua. So nakumbuka tuliingia naye national team, of course jamaa wameenda. Mimi game yangu ya kwanza ilikuwa second game tukicheza na Southern Sudan. Ya kwanza si kucheza, tulidraw na Ethiopia, hiyo CECAFA. Of course nilikuwa others nimekaa kwa bench, but pia nikapata ka leverage, Musa akapata ka cramp kakashika kidogo bana. Kwa tizi nilikuwa napigishwa tizi ile bila ball katikati, weka kwa wing cross. Nimeenda ya kwanza pale Kasarani, ya pili nikashika magoti kwa sababu nilikuwa kwanza, of course nilikuwa nishaenda recess, ligi imeisha.
Lakini tizi ya national team lazima kama uko unfit jo ni noma. Lazima ushike magoti.
Ni noma. So kuna vitu mingi najua mimi personally nililearn kwa Adel, naweza sema hivyo. Na ukiangalia alitengeneza very formidable team in camp, local team, because nakumbuka pia one time, by that time Teddy hakuwa anacheza Gor. Gor kulikuwa na midfield ya Gattuso na nani, so kulikuwa na hiyo debate mbona ameitwa anachezeshwa na national team, lakini kocha akachukua responsibility, but Teddy naye hakumwangusha, alipiga ngoma vizuri. So nini ukiangalia Adel wakati nini by the way ilikuwa ina stand out kwake kama coach? Mimi nina zangu zenye zilikuwa na stand out kama coach, cause the way kuna vitu zenye maybe alikuwa na deal na wewe tofauti sana na vile alikuwa na deal na mimi, lakini kuna vitu mob zilikuwa zina stand out kwake, kwa sababu one, unaweza pata alikuwa anajua kila mtu. Unaweza kuona ukitoka tu unatembea na kuuliza kama uko sawa ama uko sawa. Lakini wewe mwenyewe personal experience under Adel Amrouche as a coach na during that CECAFA course tulikuwa hapo, kuna moments zilikuwa high na pia kuna moments zenye unaona ndio tulishinda, but kuna zingine tulikuwa tunapigana naye vita sana.
Manze Adel alikuwa coach mwingine mdeadly sana. Mimi sijai experience coach kama huyo manze kwa national team. Juu management yake kwanza ilikuwa top. Huyu mjamaa anakuja ukitokea kule hivi anashakupimia na kuangalia body language, anajua mpaka shida yako nayo bado hujajua. Anakuja na kuuliza, "Hey, are you okay?" Nini unapata mpaka yani ni msee kama player ulikuwa unaweza kuongea naye freely, unajua. Mnakaa na yeye mnaongea freely, coach anakuja na joke hata kushinda wachezaji. Unakumbuka kwa camp alikuwa ndio the joker. Kwa hiyo unajua kupata hiyo atmosphere ya coach anajua kushinda mchezaji, so unapata mnakuwa free kwa camp. But pia tizi zake manze zilikuwa intensity ilikuwa iko juu. Nakumbuka Adel alikuwa most to trainisha. Alifanya nikakuwa very sharp 1v1 juu tizi zake mob zilikuwa za 1v1. Especially kwa wings alikuwa anapenda wingers wenye wanaenda 1v1. So hiyo time I think alini sharpen nikakuwa very much sharp kwa 1v1 na kuwa fast na ball najua.
Kwa kuattack.
But alafu pia nakumbuka ile time tulikuwa ni semi final na TZ. Nakumbuka akitulalisha kwa gym 1 hour tumefunga macho.
Naambiaga ile ilikuwa tucheze Machakos tukarudishwa Nairobi.
Nyayo. Jamaa alitukalisha gym.
Nakumbuka.
Huyu jamaa yeye management yake ni kali sana. Alitukalisha kwa gym 1 hour. Tumelala chini, hata hatu train. Tumelala chini tumefunga macho.
Na alikuwa anaongea.
Na yeye peke yake kwa hiyo room ndio anaongea. Kwa hiyo room yeye peke yake ndio anasema maana yeye ndio anaongea. Na unajua alafu anaongea vitu anaongea ni motivation man, anakumotivate.
Unajua? Unajua genesis ya hiyo kitu ilikuwa ni gani? Si unakumbuka ile ya tukicheza na Rwanda. Si unajua Uganda walikuwa wamecheza na Tanzania, Tanzania imefunga Uganda. So akasikia coach wa Tanzania akasema, Kenya. Juu alikuwa ameona pia tukicheza akasema, unajua kumbuka Rwanda walituleta sana kwa hiyo uwanja lakini tulishinda ile pena ya Atudo. So akasema hakuna bana, alikuwa amekula moto akisema afadhali tu lose finali. Unakumbuka? Mimi hiyo siku kweli Miheso, unajua kocha aliongea, mimi nililala. Nikaamua kocha anaongea, hata sikumbuki, wangeniuliza alikuwa anaongea nini, haki ya Mungu sikuwa nakumbuka, unaona. So ili stand out hiyo game. Na nyinyi hamjuangi, Bruno kocha alikuja akatuuliza defense yetu, tunakumbuka alikuwa mimi, Abud, Atudo na Kalaba. Akakuja akatuuliza kila mtu ana screw. Of course, kwa hiyo defense tulikuwa tumejihami, si kulikuwa kunanyesha.
Viatu za chuma.
Za chuma mko nazo. Akasema coach tuko set.
So tukiwa kwa tunnel, nakumbuka jamaa alikuwa anatuangalia kina Ngasa. Unajua, tunakumbuka Tanzania walikuwa na squad yao kabisa yote ya wote.
Kina Samatta, Mrisho Ngassa.
So watu angalia zile za nyinyi leo mtaona, sisi tunajiambia nyinyi hamjui kina nini na wangoja. Nakumbuka hiyo game dakika kama ya 6 ya 7 nilikuwa kwa yellow. Kasikia kwa ile benchi ya Tanzania, "Hey, ashapata yellow huyo, sijui mtafutie red."
Mtafutie leo pili huyo.
Unajua Adel aliniambia ni take even red. Don't worry.
I don't care.
I don't care.
Na nakumbuka hiyo time alikuambia, unajua ndio ulikuwa umepiga huyo jamaa, ilikuwa ni Ngasa umempiga tackle.
Ilikuwa ni Ngasa,
Alafu Ngasa ndio alikuwa anaamka hapo hivyo, Doka alikuwa anampiga pia. Sasa Adel kuja hapo kando tu ya Ngasa, take him and red, I don't care.
I don't care.
Mbele ya Ngasa. So
So ni jamaa by the way alikuwa very true na jamaa alikuwa anaweza psyche mchezaji. Nini ingine na stand out by the way kwa Adel as a player, you as a player?
Manze huyo jamaa alikuwa anafightia sana rights zetu manze kwa national team. Unajua nakumbuka hiyo ofisi ya Harambee hiyo time jua haikuwa inajali wachezaji. Allowance nini zilikuwa zinapotelea potelea tu. So huyu jamaa alikuwa every time manze kuna issue allowance anaita Chea hapo. Chea alikuwa ni Nyamweya hiyo time. Anamuita hapo manze. Anamsomea mbele yetu. Unajua ni rare sana upate kocha anasomea Chea mbele yenu. Na si hata anasomea Chea juu ya vitu zingine, juu ya vitu zenu, do yenu. So ulikuwa ni coach mwenye unaweza mfightia kwa ground, unaona kama huyu jamaa anatufightia maslahi yetu jo, mpaka anasomea Chea mbele yetu. Huyu ni jamaa mpoa sana. So mi yenyewe alikuwa na impact poa kwa sana kwa national team na ma players wengi wanaweza sema hivyo. Juu alikuwa management yake kwanza ilikuwa poa, alikuwa anajua kumanage players very well. Alikuwa anajua kumotivate players wa vizuri na alikuwa anajua pia kupanga tizi yake.
Yeah, ni jamaa ambaye hata mimi namrank kwa alifanya watu wakajua niko, alinitambua na alikuwa ananipsych sana pia. So
Sasa ni coach wa Rwanda.
kwa Rwanda. But siongea, jamaa mpoa sana, siongea sana.
Sasa ndio national team. National team coach wa Rwanda.
Na kitu pia mzuri kwake ni kwamba alikuwa anajua players strength wako nayo kando na ball. So unapata ni kocha ambaye ana follow up na players wake, ajue wako.
Alikuwa anakutumia vile huko. Yeye si yule coach atakuja kwambia ni aje Miheso, mimi nataka sasa ucheze kama Situma. Alikuwa anakuita na strength yako na kutumia vile huko hivyo.
Anataka
Kama ni mtu wa mbio, anakuambia kimbia tu. Ball itakupata huko mbele.
we run. Alikuwa anaambianga Wafula, I want run, bring crosses.
Just run.
Kwa sababu anajua kuchenga uweze, wewe mwekee ball kwa space. Now tukiendelea kumaliza, nataka niko na quick fire questions yenye utakuwa unajibu kama hata ni 2 seconds nini. It's all about football of course. Nikimaliza pia hata ukiwa na zingine mbili tatu unaweza niuliza. Tumecheza na wewe. So nikianza na ya kwanza, your football memories.
Football memories zangu ziko kibao manze.
One, tell me one you stand out.
Sasa hivi tumeongelea Delhi tushaenda 2013 CECAFA. Hiyo ni one of my football memories because ilinipatia opportunity pia the first time kuingia State House hiyo 2013.
Okay.
The first time tuliingia State House ilikuwa ni Uhuru.
Yeah, play.
Alafu memory ingine ni alitulipia World Cup manze, tukienda World Cup.
Brazil.
Ulienda World Cup wewe?
Nilikuwa niko na picha mpaka na
2016 World Cup hapo Brazil. Ni 2016 hapo 2014?
2014.
2014, 2014, yeah, World Cup Brazil.
Ile Kasaya akipotea akikuja asubuhi. Hiyo taisema story.
Manze 2014 World Cup.
Ndamuita nikuje nimuulize hiyo maneno.
Manze unye alitulipia World Cup. So ilikuwa ni memory poa sana, unajua kwenda kwa World Cup manze, unaona the best top.
Kuona kina Cristiano,
Kwanza tulienda game ya Cristiano manze, tulimuona live hivi.
Portugal na Ghana.
Portugal na Ghana tuliona live hivi game ya Cristiano juu World Cup.
Kumbuka kwa vizuri bana. Niko na videos mpaka nani Duncan Ochieng. Namleta pia hapa kidance. Ah, alikuwa amechangamka sana kina Atudo.
Manze, ilikuwa ni memory poa sana.
Memory poa.
I think hizo memories na stand out.
Okay. The fastest player you ever played with. Fastest you ever played with in your team.
Fastest
Najua umecheza timu kadhaa.
I ever played with, labda played against.
No, played with. Alikuwa kwa timu yako.
Played with.
Mwenye unajua alikuwa akikaa hapa na mimi niko hapa. Tunapelekana vibaya, tunapeleka mtu vibaya sana.
The fastest.
Lazima lazima memory yako itembeze because umecheza na team.
Kuna huyu kijana nimecheza naye juzi FC Leopards anaitwa Jafar Owiti. Au anakimbia.
Si ndio?
Owiti naye anakimbia.
Ana stand out, si ndio?
Owiti naye anaambia anakimbia.
Toughest defender you ever faced.
Toughest defender. Toughest defender.
Hata kama ni mimi usiogope, niko hapa.
Jemo kama umepiga viatu bana.
Anasema si vya tough, tumesema tough.
Jemo amepiga viatu sana akiwa Ingwe bana, na mimi hiyo time nilikuwa Sofapaka. Nakumbuka hata kuna game, unakumbuka ile game tulicheza City Stadium nikiwa Sofapaka. Ulinipiga viatu bana Jemo bana. Lakini hiyo game haikuisha, tulipiga 2-0. Sofapaka, nilikuwa Sofapaka hiyo time. Na tulikuwa tumewaka mafanza karibu game.
Nakumbuka ile watu walileta shida nini, kaleta problem. Kulikuwa na so many issues. Hatukuwa tumetrain by the way. Kitu fani hiyo game tulikuwa tumeenda tumekaa Mumias, but hatukutrain. Tulitoka tu Mumias, tulikaa Mumias one good week na tukakuja kupiga game. Imagine hatuja train. Na mkafanya tu justice bila si tu watu hawajalipwa na nini.
Mlikaa 1 week bila kutrain. Ndio maana basi. Hao jamaa tuliwaharakisha hiyo game bana.
Na wacha nikwambie Mumias yenyewe tunakula chakula fresh, kuku iko, kila kitu. Yaani chakula iko lakini hakuna tizo. Unaweza imagine wachezaji wanakaaje. So ilikuwa tu justified.
Unajua game hiyo game basi ndio kwa maana mafans ndio waliharibu hiyo game juu walikuwa wanaona zitajaa.
Walikuwa najua.
Tuliwapiga mbili kwanza first half ikianza hivi wakaona hii game ikiendelea zitajaa tano.
Ani noma. Your favorite meal during match day?
Wakati My favorite meal. Match day unajua shida match day hata mtu ananga appetite. Kama unakuwa na appetite match days manze wewe uko sawa. Mimi sinanga appetite match days. So mimi nakulaga anything. But mostly si ukulaga
Wewe una your favorite wewe.
My favorite yangu siwezi kula match day juu sasa favorite lazima nikule sana jo. Na match day sikulangi.
So lazima okay, ndio kwa match day sasa unapata favorite yako haiko kwa match day, but sasa kama haiko alternative inakuwa ni gani during match day?
Na kwa tu ni mchele na kuku peke yake.
Mchele na kuku, that's your favorite meal.
Light.
Haya, worst football shirt you ever owned?
First football shirt.
You ever owned?
Shida sasa mimi sivangi majezi sana but jezi zenye niko nazo zote ni za timu yenye nimechezea so haiwezi kuwa ni worst. But ile jezi worst naweza vaa sasa ni labda useme jezi ya Chelsea.
Ah, your favorite song? Unajua usiniambie zile za unajua udundi, so nataka uniambie mimi hata kama ni za SDA nini, okay, your favorite song. Okay, anyway, make a choice. Your favorite song.
Favorite song yangu, mimi nasikiza ngoma zote Jemo bana.
Sasa usikize music. Hauna kabisa.
Sinanga favorite, nasikiza ngoma zote.
Best stadium you ever played in?
Best stadium.
You ever played in?
Wewe kuna Moses Mabhida Stadium huko South Africa.
Top.
Hiyo ilikuwa, hiyo ni top manze. Moses Mabhida. Na kuna gani ingine? Kama ilikuwa ni best ningekumbuka, Moses Mabhida hiyo.
Okay. Who is the best influence in your career? The best influence in your career.
The best influence. Maybe CR7 manze. CR7 career yake, mental toughness yake unajua ina stand out.
What's the best advice you ever received from your coach?
Advice ya coaches.
The best one.
The best one. The best advice nishai receive, I think nakumbuka ni the late Coach Phiri. Alikuwa ni technical director nikiwa Thika United when I was developing. Always aliniambia every time as a player maintain a good attitude.
As a player.
As a player every time, jaribu every time attitude yako ikuwe positive as a player.
Perfect.
Na hii inakusaidia juu unapata most of the time sometimes vitu zetu haziendagi right, unajua. Like unapata uko na challenges, unapata maybe game haiko sawa, unapata maybe coach amekuweka nje, unapata maybe training haiko sawa, maybe hauko form, unajua. So ukimaintain a good attitude itakupush, like uta maintain your own focus, unaona. Hata the next day maybe utaendelea kufanya the right things, unajua. Juu inakwaga ni ngumu sana ku maintain a good attitude when things are not going well. Na ina counts, it always counts uki maintain a good attitude because let's say right now Situma, mimi ni player, coach anichezeshi. If I have a good attitude, nitakuja tizi the following day. After tizi, because maybe tizi sikutrain poa, nitaenda jioni, nitaenda gym, nita continue to work hard, unaona.
Twende.
But if I have bad attitude, nitakuwa huyu kocha anichezeshi, kae na timu yake. Na train hapo niishie mtaani nilale, next day nikuje tizi, nikuwe tu yani niko, unajua vitu kama hizo. But aliniambia if you want to improve in life and if you want to improve as a footballer, always maintain a good attitude.
Always.
Who's the best coach you ever played under?
The best coach. Makochi ni wengi jo, makochi ni wengi wamekuwa best, but ule mwenye standard maybe Ofiri.
Fury.
Yeah, Firi jo alikuwa, he was like nikaa alikuwa budangu manze, because huyu jamaa amenitrainisha sana nikiwa peke yangu, alikuwa akinichukua ma extra sessions when I was young. Alikuwa anifanyisha hizo extra sessions kwa gyms, kwa grao, unapata na train na team, but jioni ananipangia program yangu, ananitrainisha, ananiongelesha. Juu kijana mdogo manze lazima uongeleshwe. Bure hivi usipoongeleshwa bana utapotea jo.
Kila time.
Sasa huyo alinisaidia sana nisipotea, alinipatia sana wisdom a lot, ambapo mpaka sasa yeye ndio by the way amefanya mpaka sasa na maintain hiyo like kwenda gym, kuendelea kutrain, kuendelea kupush even when things are not going right, naendelea tu kupush.
Level, yes.
Yeah.
Your biggest setback in football.
Setback labda injuries.
Injuries. When was that?
Mi nishaipata injury ya magoti huko Finland. And that time manze I was flying manze. I was really flying. Na nilikuwa first 11 na nilikuwa like hata hiyo game nakumbuka nikipata injury nilikuwa maybe hiyo minutes nilicheza I was man of the match because walikuwa wanachezesha left back, but nilikuwa kila wakati ni unajua mimi ni winger mtaa, nimetukuja kama winger but walinichezesha left back hiyo game. Sio time nilikuwa napanda na shuka napanda, alafu nikipanda juu na unacheza kama winger nachukua watu, unaona. So like I was flying in that game, alafu all of a sudden nika make one tackle. The guy, I think my winger ali lose ball, nilimpatia ball aka lose ball, so I was the first one to tackle the guy, to break that attack. So nikaenda ku break your attack. Unajua grao za majuu ziko sawa manze. Sasa niliweza kusaidia mbali jo. Slide nikasaidia huyo jamaa akalalia magoti. Mimi sikuwa nafikiria ni injury serious, but after ndio ikakuwa ni very serious injury, ikaniweka nje for a long time, unaona. Na ikafanya mpaka vitu zika crumble kidogo, but thank God mpaka sasa niko sahi hapa.
Ah, stuck on island. On island. Katikati. Maji huku, maji huku. Nani unaweza taka around? One person.
Nikiwa stuck on an island. Maji huku, maji huku.
Hakuna kitu, yani like ni wewe na una need tu one, that one person around you.
One person.
One.
Labda mzae jo.
Moja.
Labda budangu manze. Labda mzae, huyo mzae jo, mzae amefanya kazi kubwa sana kwa life yangu. Unajua mzae ni that kind of a person that every time anakucall, unajua. Every time budangu by the way ni advice a lot. He's a bishop by the way, babangu ni bishop. Na budangu ananiprayaga sana manze. So ungenipatia wawili pia madhangu jo.
Ah. Umeongeza hapo.
But tuseme budangu, my father by the way, my father is a great dad. Na mi naweza mshukuru juu amenimentor mpaka penye nimefika. Ndio the first person kupatia hizo maadvice na kuniombea na kunicall when things are not going well. Na si ongeaga sana na yeye manze.
The last one. Na hii nataka uniangalie in my face na uniambie, cause niko hapa. It's about me. Nataka uniambie first, nini ulikuwa na hate kwangu when I played against you?
Hey. Jamaa bana anakanyaga viatu bana. Jamaa alafu jamaa ukimchenga atuupite akuachi bana. Ujamaa akuachi bana. Aya, Situma bana, work rate bana. Aya.
So ilikuwa inakuchukiza?
Oh. Ukicheza na Situma yetu jua kama mimi most of the time naye ikiwa wing uko full back. Unajua tu mzee huyu jamaa atakumark. Atakumark bana. Hey. Unajua kuna wale madefender nilikuwa nakiona hivi najua huyu nitachenga nitapita, lakini Situma ukimwona hivi unajua manze huyu jamaa bana leo kuna kazi bana. Leo kazi iko. So most of the time nikicheza naye Situma, sinajua Situma ni mdeli. Nilikuwa naingia ndani na mwachia huko kwa line sasa.
Unakuja.
Mimi napatiwa ball huku ndani kwenyewe, nikipatiwa ball haujui kama Situma hajui kama atanifikia ma stopper.
So nakuacha uende uchukue kidogo.
Sitaki 1v1 manze. 1v1 au makasi kiatu nini, utakula mzee.
Now, aya, nini ulikuwa unapenda sana kwangu when I was playing with you? Because we played with you in the national team. That one thing that stood out that yenye ulikuwa unapenda kwangu.
By the way, Situma, what I like about Situma manze, attitude yake kwa game. Hey, top manze. Attitude top.
Situma hata mna lose ama mna lead, Situma bado work rate iko tu hivi. Ah, yeye alegeza, hakuwa analegeza manzi. Alafu unajua pia ile kupatia wasee moral nini, Situma ulikuwa unapatia moral sana kwa ground na to encourage kwa ground. Unajua as a young player all the time unahitaji yule msee wa ku encourage, unajua kwa game anaku encourage. So unapata ukiwa msee kama huyo kwa team manze, very important bana, unajua na uplift hawa wasee wengine unajua.
It's a very good compliment. Unajua times hizi vitu zingine hatujuangi kama tunafanya.
Mimi niko na swali, mimi niko na swali manze.
Aha.
Kama
Uliza.
if you are not a footballer ungekuwa nini? Tuseme ungezaliwa like usikuwe footballer, ungekuwa nini?
Mimi kama singekuwa mchezaji, huwa najiambia ningekuwa racing driver wa Safari Rally.
Dere.
I love driving na ni passion by that. Nikicheza ball kuna one time nilikuwa nataka niende hizo area, lakini unapata pia unaogopa, unakwambia, "Ah, unajua kabla uende utrain sijui nini nini." Alafu unajua family pia wana feel ai, magari unajua zinaangukanga bana, hizi vitu unajua zikianguka uponi. But kama singekuwa na cheza ball ningekuwa Safari Rally driver.
Ama ungekuwa dere wa nini?
Kitu mimi najua tu ningekuwa safari, hiyo ndio ilikuwa ni my you never know, but nilikuwa nataka, napenda sana, nilikuwa natamani sana hata mpaka wa leo kitu nimeangaa, I need to go and race, I want to go and race.
Wa Super Metro. Ah, hiyo ni poa.
Yeah, yes.
Na hiyo ndio swali yangu.
Hiyo ni swali yako peke yake. So tukimalizia Miheso, of course, contract yake imeisha FC Leopards within one minute maybe. Of course, transfer window imefungwa. Kitu niko 100% sure kuna mahali umesaini kwa sijasikia ripoti yote hizi vitu tunafuatilia sana.
Sija sign. Go free manze.
So
Mi sahi I'm a free player manze. Free of but as a free player bado I'm still a footballer, I'm still active. Bado na train, bado na work hard. So for now hizi 4 months nitakuwa free, but January, I know January because kuna team naongea nazo bado. I know by January tutakuwa tumesha reach agreement because before transfer ifungwe kuna team niko naongea nazo, but agreement hatuku agree because unajua pia time ilikuwa ni kidogo kidogo unajua. But right now mpaka January I know tuta agree. So right now na train na focus on myself na kuji make a better player, but right now pia niko na shughuli zangu za ball nafanya, niko na hizo shughuli za academy na maybe a tournament. I'm trying to plan a tournament that is coming up maybe November hapo. Na for the upcoming players manze, football si rahisi manze, na life itself is not easy. So as an upcoming player lazima u maintain a very good discipline. Discipline kwanza ni the top, ni the first thing kwa life. Lazima ukuwe na discipline if you want to succeed. The second thing, God manze, put God first in everything that you do. The third thing, don't give up manze. Whatever your dream is, whatever you want to do in life, don't give up, unasikia? The fourth thing, the last one, have faith. Unasikia? Have faith and believe in your dreams. Have faith, know that, have faith na ujue like whatever I want to be and whatever I'm dreaming to be, naweza achieve, unaona? So because kuna watu pia wameachieve. Situma alikuwa mchezaji amefika hapo, pia mimi nimekuwa a player for a long time, nimecheza national team, nimefika hapo. So kuna examples za watu wameenda before you na wamecheza. So have faith and believe that your dreams zitakuwa achievable.
Nashukuru sana Clifton Miheso, na mumemsikia ana mawaidha mazuri sana kwa young upcoming players, na pia ametueleza vile career yake imekuwa, consistency imekuwa, kucheza top la muda ambao amecheza the top, consistency imekuwa. So ukiangalia vitu anafanya pia saizi ana give back to the community, ana academy, ana mentor, ana develop talent. So ni kazi nzuri ambayo anafanya pia. In the process of course ana plan to go about transition from playing football to administration, of course akiwa na academy. Na kama kawa huwa tunawaambia kwamba piga like and follow social handles zetu Situma TV, IG, TikTok, na tunajua tutazidi kuwa na interviews, documentaries hapa, na pia tutaendelea kuwa na football stories behind the scene. Shukran.